Tunaamini hali tunayokwenda nayo sasa hivi mkoani ni nzuri kwa hali ya ugonjwa. Hadi sasa TUNAE MGOJWA MMOJA TU ambaye na yeye hali yake ni nzuri. Nafikiri hali ikiendelea vizuri hivi wiki hii au wiki ijayo anaweza akaruhusiwa. Jana kama tulivyoagizwa na serikali tuliwaondoa takribani watu wote. Tulikuwa na watu kama 60 hivi kwenye karantini na wote walikuwa wametoka nchi za nje. Tumewaruhusu na sasa tutarudia kwenye utaratibu wa kawaida. Kwa wale ambao wataonyesha dalili tutawaweka kwenye maeneo ambayo tuliyatenga maalum kwa hiyo shughuli. Sasa hivi hatutakuwa na karantini ya moja kwa moja kwamba kila anayetoka nje lazima tumweke karantini. Utaratibu huo umebadilika. Nitoe wito kwamba tuendelee na maisha yetu ya kawaida, isipokuwa tuwasikilize wataalamu. Sikilize wataalamu. Bado msisitizo wa kuvaa barakoa uko pale pale. Bado tendo la kunawa maji na sabuni, maji tiririka, liendelee kwa kama tulivyoanza mwanzo. Jana nimepita pita jana naona hili swala la maji kidogo tunaanza kuzembea. Viongozi na wananchi kwa ujumla, tuendelee na moto ule ule tulioanza nao. Ni matendo kama hayo ambayo yametuokoa, kwa sababu wanasema Mungu huwasaidia wale wenye nia ya kujisaidia. Tulianza vizuri, ndoo zikatapakaa, watu wakanawa maji, tukaendelea kusali, na kama mnavyosikia Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu, lakini vile vile na Mungu katupa vipawa vya kuamua. Unamuomba Mungu, unamshukuru Mungu, lakini kwa sababu amekupa vipawa unavitumia. Utafanya kazi, utakula chakula, utaishi. Pale utakapoamua kutokufanya kazi na kula, maanake utakufa. Hivyo ni vipawa Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo niwaombe viongozi mliopo hapa na ndugu zetu wadau ambao kwa moyo safi kabisa mmejitolea. Najua hamkutoa kwa sababu mna ziada, la hasha. Mmetoa kwa imani kwamba Watanzania na wana Kigoma wataokoka na hili janga. Na ukiokoka na hili janga mtakuwa na watu wa kufanya nao kazi.